Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati la habari kuu linaangazia zaidi hali ya upatikanaji wa samaki ukilinganisha na kipindi cha nyuma ama miezi ya nyuma kutokana na kimbunga Hidaya, lakini pia kimbunga Lale ambacho kimetokea. Lakini hali ya wafanyabiashara sasa hivi ikoje? Lakini wavuvi nao biashara zinaendaje? Ungana na mimi Shunu na Haji.
Hali ya sasa hivi ya samaki ni nzuri kulinganisha na kipindi kile ambacho ni kama mwezi mmoja takriban sasa ilivyotokea ile hadha ya vimbunga viwili, kimbunga Hidaya na kimbunga Rari. Hali ilikuwa mbaya kidogo kwenye kimbunga Hidaya, lakini kimbunga Rari hakikuwa na madhara yoyote hapa sokoni kwetu. Kimbunga Hidaya kilivyokuwa kimetokea na before hakijatokea, baada ya kugewa tahadhari na mamlaka husika za hali ya hewa, kidogo na sisi tulitoa tahadhari kwa wafanyabiashara wetu, licha kwamba tunaamini pia na wao pia walikuwa ni wasikivu, walisikia. Kwa ile tahadhari ambayo tulikuwa tumeitoa kwa wafanyabiashara wetu hususan wavuvi, na yale matangazo ambayo walikuwa wameyasikia kutoka kwenye mamlaka husika za hali ya hewa, ilisababisha kwamba wasiende kuvua kwa asilimia kama 60 au 70, kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali sana baharini, na kama unavyojua vyombo wanavyovitumia hivi, upepo ukiwa mkali samaki kupatikana ni shida, lakini wakati mwingine pia inakuwa ni riski kwao kufanya hizo biashara za kwenda au hiyo kazi ya kwenda kuvua kwa baharini. Kwa kiukweli kipindi kile kilichotokea ni kwamba bei ya samaki ilipanda sana. Na sisi sokoni kwetu hapa bei ya samaki, mwelekeo wa bei ya samaki unatokana na dagaa. Kwa sababu dagaa ndio wanauzwa sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukiona dagaa wapo juu sana, basi jua bei ya samaki wa kawaida mmoja mmoja pia wapo juu. Lakini baada ya uwepo wa kimbunga Rari nao kupita, kwa leo tunavyozungumzia leo siku ya Jumatatu, leo tarehe 9 10 nadhani, bei ya samaki bado ipo chini. Kwa mfano kama leo soko la leo samaki wameuzwa dagaa kwa bei ya juu sana. Asubuhi walikuwa wanauzwa shilingi 80,000, lakini kwa bei ya chini mpaka sasa hivi dagaa unapata mpaka 30,000. Na huwa inaenda hivi, dagaa wakiwa wengi wakati mwingine ndoo inauzwa mpaka shilingi 10,000. Sasa ukiona ndoo 10,000 najua dagaa ni wengi sana. Ikiuzwa ndoo shilingi 10,000 lazima pia samaki wakubwa bei ipungue. Kwa soko linakuwa lina samaki wengi sana.
Lakini sasa hivi tunanunua kapu ya samaki mpaka 160,000, 170,000 mpaka 180,000. Kwa upande wa wastani wa dagaa ilikuwa shilingi 40, 30, lakini sasa hivi wastani shilingi 65,000 mpaka 70. Wafanyabiashara wapo, hitajio lipo la samaki, lakini samaki wamekuwa hakuna kutokana na hali ya upepo haijawa sawa sawa na bahari bado haijatulia. Wito uliopo kwamba wastahamili, bahari na mfumo wa kujifunga na kujifungua, hususan kipindi hiki ni kipindi cha upepo za kusi. Kwa hiyo kipindi hiki kinakuwa ni kigumu, hasa kipindi cha mwezi wa 6 na wa 7. Tunatarajia upepo ukipoa kipindi cha mwezi wa kuanzia mwezi wa 9 yakianza pepo zikiwa zimetulia, leo tunategemea kwamba kutakuwa na mavuvi mazuri na bei itakuwa ni himilivu.
Hali ya samaki kwa sasa hivi kidogo ina afadhali ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo kulikuwa na hali ya upepo. Samaki upatikanaji wake kama wiki mbili hivi ilikuwa ni wa shida sana, kwa sababu vyombo vidogo vilikuwa haviwezi kwenda baharini kwa sababu ya ile upepo ambao ulikuwepo. Kwa sasa hivi dagaa 30, 45, 50, 60 ndio bei kama ya siku kama hizi za sasa hivi leo na jana, lakini nyuma ilishuka zaidi mpaka 20,000 hadi 25. Kabla ya hapo ilikuwa laki kipindi cha upepo.
Hali kidogo imekuwa mzuri, dagaa wamepatikana kwa wingi mpaka sasa hivi hata bei walishuka. Ilifikia hatua mpaka 25,000 mpaka shilingi kutoka kwenye 150,000 ndio dagaa mchele ikafikia mpaka shilingi 20,000. Na sasa hivi tunakuwa nayo, lakini hali bado iko vizuri, haijaporomoka sana.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital.